Sema nikasema juu nimemiss babangu sana, wacha niende nikamuone.
Yes.
Aha.
Wakati nilienda
Yes.
nikaenda nikaingia kwa nyumba, nilipata tu haijafungwa
Nyumba yake.
Sasa hapo ni kwenu nyumbani sasa.
kwetu nyumbani.
Ehe.
So nikashangaa kwa nini mlango haijafungwa na sioni mtu kwa sitting room.
Ehe.
So nikaenda kumtafuta kwa bedroom yake.
Manake ni kwenu anyway, so unaweza ingia anywhere, sio? Ehe.
Wakati niliingia
Yes.
ila nikaitana dad, dad, kuingia tu hivi nilipata wanaume wawili bila nguo.
Jesus Christ.
Wacha. Babako akiwa mmoja wao. Baba aliyekuzaa, alikuzalisha.
Aliyenizaa.
Akiwa na nani?
Na nani?
Wakati niliwaona saa nikajificha tu kwa sababu singetaka kuona uchi wake.
Lakini wao walikuona.
Waliniona.
Na alikuwa na bwana yako.
So wakati nilitoka nje,
Eh.
ndio sasa bwanangu ndio alitoka wa kwanza.
Kwa hiyo bedroom ya babako.
Nikamuuliza mlikuwa mnafanya nini?
Akasemaje?
Akaniambia, sasa yeye ni don't care, akaniambia hivyo ndio tumeishi kufanya, unafikiria pesa natoanga wapi?
Sasa bwana yako ndiye anakuambia hivyo. Kwa hivyo pesa ambaye anakulisha naye inatoka kwa baba yako. Na mama yako yuko wapi?
Aliaga.
Ai, Jennifer, unanichanganya, unanichanganya, unanichanganya kabisa. Unanikoroga akili yangu leo asubuhi.
Ni wapi uelewi?
Ule
Yaani wewe unaniambia uliona wanaume wawili wakiwa uchi wa mnyama. Huyu ni babako mzazi na bwanako ambao walikuwa wanafanya mapenzi. Na bwanako akatoka kwa hiyo nyumba akisema hivyo ndo nimekuwa nikifanya.
Sasa ndio nikaenda nikauliza babangu, kwa nini hata si hata afadhali ningeoa baada ya kufanya tabia kama hizi?
babako akasemaje?
Akanipiga kofi.
Wacha. Na wewe bwana wako umekuwa naye 3 years, kwa hivyo ameanza hii mambo lini?
Sasa sijaijua, unajua sasa mimi ananiambia tu ameenda kazi. Na mahali nilikuwa najua kazi ni shop nyingine inakuanga hapo, kumbe ni ya babangu alimfungulia.
Ah, babako ndo alimfungulia shop.
Na wewe umefunguliwa biashara yote?
Mimi sijaifunguliwa biashara.
Wewe unakaa tu kwa nyumba ukingojea. Wa?
Wa, hebu nikuulize, huyu bwanako mko na mtoto naye?
Sasa hivi ndio niko na mimba ya miezi 4.
Mimba ya miezi 4.
Juu mimba ya kwanza ilitoka.
Na ni mimba yake tu.
Na sasa umemuuliza kama ana prefer wanaume ama wanawake ama anapenda wote wawili.
Mimi nilishindwa kuongea na yeye sasa hata sasa hivi niko kwa besti yangu, nilitoroka nikaenda kwa besti yangu.
Na wamekutafuta.
Amejaribu kunipigia simu, mimi hata nashinda nitaongea aje.
Na akipiga simu unalenga.
Sijaichukua, yani I'm just confused, niko depressed sana.
Na nikuulize, uko na brothers and sisters?
Niko na brother mmoja.
Uko na bro mmoja na dadi na mami. Oh, mami uliniambia aliaga. So ni baba peke yake ambaye yuko. How old are you, my dear?
I'm 25.
25. And 4 months pregnant now. Na huyu jamaa unasema mlikaa naye mlioana miaka 3 iliyopita. Na kwa hiyo miaka yote 3 umekaa naye haujagundua lolote kama yeye labda anafanya mambo kama haya na wanaume wengine.
Na wanaume wengine?
Sijaijua.
Yaani mienendo zake ni za kiume tu, huwezi ona ni kama ana mienendo za kikike kike.
Yeye unajua sasa akikuja jioni nimpatie maji ya kuoga, nimpee chakula, that's all. Hata ananga maneno mingi, aongei sana.
Na katiba anasoma vizuri.
Alikuwa anasoma vizuri.
Alikuwa, siku hizi asomi vizuri. Siku hizi asomi katiba ama asomi vizuri?
Asomi vizuri.
Anasuasua. Ukimwambia sava, ukimfungulia sava anasuasua nayo.
Ha.
Kuanzia lini?
Sasa hivi nikaa miezi 3 hivi venye nilianza kuona changes sasa.
Okay.
Na hii biashara alifunguliwa lini?
Ai, amekaa naye it's almost 2 years and a half now.
Kwa hivyo ende ikawa walianza hii mambo kitambo. Na anasemanga anaenda kuona baba yako, anaenda kumuona.
Ananiambia tu walipatana na babangu amenisalimia sasa hivyo sasa ananiambia tu nimesalimiwa na dad.
Wa? Sasa ulikuwa unataka ushauri juu ya kile unapaswa kufanya. Sasa yako ni ngumu. But
Bwanako bado anakupenda?
Sasa sijui.
Anakuambia urudi nyumbani?
Hata ajai ananipigianga tu simu lakini sijaichukua.
Na text message hajatuma bado?
Hajai nitumia text lakini kupiga nakataa kuchukua juu nashinda nitaongea na yeye nini.
Babako pia ashakupigia simu?
Babangu hajanipigia.
Nafikiri labda utumie SMS baba yako umwambie unaona ni kama amekubetray sana na huwezi taka uhusiano na yeye, kama hata kama niyo maisha amechagua, lakini hawezi fanya na bwana ya mtoto wake, si ndio? Ama
Hey, so wrong. And the entire picture is bad. Yani haifai, haipendezi.
yani either way, yani ukiangalia hii left right center hakuna the right way to go about it, lakini wewe ndio concern yetu kwanza kabisa.
And me I just say run away, run away, run away. Vile umekimbia eh? Wewe kimbia. Vile umekimbia wewe kimbia. Hii picha haipendezi. Unaelewa eh?
Na ni aibu sana, hakuna mtu mwingine unaweza ambia. Ukiambia anko yako yeye ndiye atakemea, ukiambia anti yako hivyo, ukiambia pastor.
Eh. Kumbuka utakuwa unamwaibisha babako mzazi, unaelewa? Sasa huwezi kutakana kumwaibisha babako mzazi, kwa hivyo ukisema nje unamwaibisha baba. Sasa baba naye lazima umfiche siri zake, sio?
Lakini pia as much as unaificha na wewe unajua, umwambie kile unafanya si mzuri mbele yako na mbele ya kila mtu. Kwa hivyo aone vile anaweza kupata usaidizi, aachane nayo ili muishi kama familia, ndio?
Kwa sababu sasa unawezaje kumwangalia tena babako na ushamuona uchi wake?
Akiwa na bwana yako kwanza,
Sasa hiyo ndio inanishinda.
Mwelezee, mtumie text message eh? Kunake kwa simu inaweza kuwa ngumu. Mtumie tu text message, mwambie vile unavyohisi wewe mwenyewe sasa hivi kama mtoto wake, kwamba unahisi kwamba umekuwa betrayed sana na kwamba uliona vibaya kuona uchi wake na kwamba kwa hayo unaomba msamaha, lakini hukujua, lakini yote hayo ndoa yako imeharibika kwa sababu ya hichi kitendo. Yaani umueleze kila kitu ambacho unahisi moyoni mwako, sio?
na kuanzishie ka biashara ili wewe uendelee na maisha, kama hiyo ndio maisha anataka yeye aendelee, ama awache akiona, lakini akuchunge as his daughter juu yeye amekunyang'anya bwana, sivyo?
Sawa sawa.
Pole sana my dear. Manyang'anywa bwana.
Na baba yako.
Yesu wangu, Yesu rudi baba. Ah, piga tarumbeta, tuko tayari sasa.
Amfumania mumewe akila uloda na mama yake mdogo. Huyu ni Bi Rosemary Temu, amemfumania mama yake mdogo akiwa na mume wake. Kwambia mwanadada Rosemary Temu amefichua juu ya tukio mama yake mdogo alivyomfanyia mapinduzi kwenye ndoa yake baada ya kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na mumewe. Na mnukuu Rosemary anasema, alikuwa akija nyumbani kwetu mara kwa mara na baadaye akaanzisha tabia ya kwenda baa na mume wangu kisha kurudi naye usiku wa manane wakiwa wamelewa kabisa. Akaeleza hakuwa na hofu na ukaribu kutokana na kuamini kuwa ni mtu na mkwewe. Mimi ni mwalimu na kila siku natoka mapema kwenda kazini na kumwacha mume wangu kalala, na hata kipindi ambacho mama mdogo kaja kututembelea. Siku moja alirejea ghafla kutoka nyumbani hapo kutokana na kusahau kitabu muhimu cha kufundishia na kukuta mlango wa chumbani mwao umefungwa, na alipochungulia dirishani akawafuma mumewe na mama yake mdogo wakijamiana. Nilipiga kelele kwa mshtuko hadi watu wakajaa na kuchungulia dirishani. Ile cha ajabu mume wangu akanifukuza nyumbani na kile anachodai kuwa nimemdhalilisha kwa majirani, na matokeo yake mama mdogo akawa ndio kama mkewe. Mwalimu zake anasema kwamba wakamweleza namna ambavyo anaweza katatua jambo hilo, wengi wao wakimweleza kwamba kuna njia za kutumia, kwa mfano kutumia njia za mitishamba, uganga wa kienyeji, na pia kutumia kumtegemea Mungu, na wengine pia aende kwa ushauri na aweze kujua namna gani ambavyo anaweza akajipanga ili asilete madhara katika jamii na asiweze kuvunja undugu, maana hapo anayempigana naye sasa ni ndugu yake ambaye ni mama yake, ni mama yake mdogo, na hata kama atamwendea labda kwa mganga, basi anaendea kwa mganga mama yake mdogo ambaye bado kama atafanya mitego, kama atafanya kitu gani, basi kitarudi ndani ya nyumba hiyo. Ni kibweka vile vile. Unaweza ukaniwekea comment yako hapo, unaonaje hiyo mama mdogo kumpindua mtoto wa dada yake kwenye ndoa imekaeje hapo? Kikweli dada zetu muda mwingine huwa tunakuwa na roho ngumu kweli kweli, amfumania mumewe akila uloda na mama yake mdogo. Yes.